Hii unapeleka wapi? Nakuuliza hii unapeleka wapi? Hebu achia, unapeleka wapi? Nakuuliza hii unapeleka wapi?
Napeleka kwa fundi mzee.
Eh?
Naipeleka kwa fundi.
Kwa fundi aliyekuambia hii ni mbovu nani?
Sasa mzee ndo nakuja sasa hizi mimi
Aliyekuambia hii mbovu ni nani? Aliyekuambia hii ni mbovu ni nani?
nilikuwa naitumia ndani.
Wewe. Aliyekuambia hii mbovu ni nani? Aliyekuambia hii mbovu ni nani?
Nilikuwa naitumia ndani, imeharibika saa hizi.
Eh?
Imeharibika saa hizi mzee.
Nisikize vizuri wewe. Hii inatumia mimi siku zote na ni nzima. Aliyeharibu nani? Niambie unapeleka wapi?
Mimi nahisi tu imeharibika.
Niambie unapeleka wapi?
Nahisi imeharibika.
Unapeleka wapi? Wewe umeharibika, umeharibu wewe, umeharibu wewe hiyo. Eh?
Sijaitumia ila tunahisi imeharibika mzee hii.
Nakuuliza tena, unapeleka wapi? Sema ukweli, mimi babako. Sema ukweli, unapeleka wapi?
Mzee nakwambia basi.
Niambie ukweli, unapeleka wapi?
Kesho kutwa kuna Valentine mzee.
Valentine?
Ndio.
Sasa Valentine na mahusiano gani na hii?
Lazima nitoe huduma sasa.
Huduma kwa nani?
Si yule mpenzi wangu.
Mama ya. Hivyo akili yako mbona bado ni sifuri wewe?
Sasa mimi akili yangu ndio imenituma niuze hiki nitapata hela. Sasa ningefanya nini? Nimemtafuta mteja wa nyumba nimemkosa.
Yaani unauza kwa ajili ya kuhonga. Kuhonga mtoto wa kike. Yaani kwa ajili ya kutoka out na mtoto wa kike. Hivi wewe akili nitakufunza wewe tangu umalize chuo kikuu, akili yako kwenye mali yangu tu, haiko sehemu nyingine. Hivi wewe huwezi kujifunza kutafuta kazi? Hizo fedha za kuhonga huwezi kutafuta kazi? Eh?
Naweza.
Utauza vitu vingapi ndani kwangu ili uhonge mwanamke? Utauza vitu vingapi ndani kwangu?
Sasa nitamkosa baba.
Akili yako ikoje wewe? Eh?
Sasa auti tutatokaje wakati manywele yake hapo tim tim. Kwa hiyo mimi ndo naenda kuuza nimtengeneze nywele na tupate baadhi ya nanio.
Nini?
Baadhi ya pesa kutumia siku ya nanio.
Wewe nikwambie jambo moja. Hiki kitu rudisha ndani. Unasikia? Hiki kitu rudisha ndani.
Sasa tafanyaje na sherehe kesho?
Irudi ndani. Irudi ndani. Mimi nikwambie jambo moja, kijana wangu, mtoto wangu. Usiwe mbovu wa watoto wa kike. Huyo mtoto wa kike anakupa nini wewe?
Mkwe wako lakini
Anakupa nini wewe? Yaani wewe unataka uuze vitu vya ndani kwa ajili ya mwanamke, utauza vitu vingapi? Leo unauza kwa ajili ya Valentine, kesho utauza kitu gani? Kesho kutwa utauza kitu gani?
hii kitu cha mzee hiki ndo cha mwisho nitauza tu hiki.
Yaani no, hapana.
No, naomba niuze hiki tu.
Hapana, rudisha ndani.
Nauza hiki tu mzee.
Rudisha ndani.
Nitamkosa sasa.
Nisikiza vizuri wewe. Hivyo unajua nitakuzaba vibao. Nitakuzaba vibao.
Basi nimekubali narudisha. Lakini basi nitoa hata 30,000.
Eh? Nini?
Nitoa hata 30,000.
Ya nini?
Si nikampelekea hela kusuka.
Ya nini? Ya nini? Ya nini?
Nikampa hela kusuka.
Kesho baki nyumbani hapa. Kesho baki nyumbani hapa. Hakuna cha Valentine wala nini.
Kwa hiyo
Kesho unabaki nyumbani, unafurahia maisha nyumbani. Na nimekwambia hivi, jifunze kutafuta vibarua, jifunze kutafuta kazi. Zalisha pesa zitoke kwenye mwili wako huu hapa.
nitakuja naye basi kesho.
Unanisikiza vizuri?
Kesho nitakuja naye.
Hamna kuja naye hapa. Unanisikia?
Ndio.
Jifunze kutafuta pesa, mtoto wa kiume.
Sasa ndio hivi natafuta.
Wewe unatafuta kwenye mali yangu? Hii ulinunua wewe? Jifunze kutafuta pesa, unanisikia?
Ndio.
Jifunze kutafuta hela wewe. Sio unatoa vitu vya ndani unaenda kuuza kwa ajili ya mwanamke. Hebu. Weka ndani.
Ah, napeleka.
Jifunze kutafuta.
Usinipige sasa.
Tafuta hela, tafuta hela bwana.
Usinipige.